Ukiangalia tu changamoto ambayo ni kubwa kubwa, ndio wale watu ambao wanakatisha tamaa mtu, unaona.
E bwana, mambo vipi? Habari ni gani? Kutokana na pale ulipo, kama kawaida ni TKTV, na leo mbele ya kamera za TKTV nimemleta mwanetu hapa Boma Obi. Nadhani sio mara ya kwanza kumuona, ni moja kati ya vijana ambao wapo kwenye timu ya Obi Music. Leo ana mambo yake binafsi, nataka tupige story moja mbili tatu, ila kwa upande wa Obi Music akipenda naye tutagusia, afu tupige story haswa kwa masuala yake. E bwana, karibu mbele ya kamera za TKTV.
Yeah, mambo vipi sasa?
Kama kawaida mambo yanaenda, watu wanataka kusikia neno moja kutoka kwa Boma Obi.
Shwari tu. Ah, fresh. Yeah.
Vipi harakati lakini?
Zinaenda fresh.
Muziki unaenda?
Ah, safi sana.
Muziki wa kempo unauonaje?
Ah, uko safi.
So ngumu.
Ah, sio mgumu sana lakini kivile tu.
Watu wanataka kujua Boma alianza muziki lini?
Mimi muziki nilianza kutoka zamani. Lakini tu vile unajua kutokana na ule uwezo bado mdogo. Ndio maana kwa sasa unanibanabana, lakini najua kwa sasa hivi vitu vinataka vianze kukaa sawa.
Kwa ina maana ushaona kwamba ushapiga hatua.
Ah, sasa hivi hatua imeshaanza kujisogeza kabisa.
Tukiachana na maisha ya muziki, Boma kiupande wa maisha binafsi au kawaida na muziki, tofauti na muziki, anajishughulisha na kazi gani au ni kijana wa aina gani?
Mimi ni mfanya biashara wa mtumba.
Chinga wa mitumba.
Chinga wa mitumba.
Ah.
Yeah.
Vipi sasa maisha ya kibiashara kwa uchinga wa mitumba inaendaje? Maisha unayaonaje?
Yako fresh ni kwa sababu tu najua hapa kempo jinsi palivyo na yeah.
Nataka kujua maisha ya uchinga kimtumba. Kuna aina ambayo inachangia kimziki au ni vitu viwili tofauti kwa sasa kwa upande wa Boma?
Kwa hivyo vitu viko viwili, viko tofauti kwa sababu najua huku mziki na huku sababu tunajua si bado tuko tunajitafuta.
Biashara.
Kwa sababu hata na hela za mziki nazitoa huko huko kwa sababu ndo najisaidia huko huko.
Boma wa Obi Music na Boma yeye binafsi ni watu wawili tofauti ama ni mtu mmoja?
Yeah. Na ni mtu mmoja Boma Obi, kwa sababu hiyo Obi ndio ilitoka kwenye Obi Music. Yeah, ndo maana
Ila sometimes waga kuna muda unafanya kama Boma Obi na kuna muda unafanya kama Boma wa Obi Music.
kuna muda tu yani mimi nafanya Boma Obi, lakini sana sana nafanya Boma. Boma.
Boma.
Kuna Boma na Boma Obi. Hilo Boma Obi natumikisha kama nikiwa vipindi wapi Obi Music fresh popote.
Ah. Ukiwa kwenye Obi Music. Kwa nini Boma?
Boma ndio jina la usanii wangu kwa sababu ndio niliona tu na naweza kufaa kwenye muziki wangu.
Lina maana gani?
Boma. Boma ndo boma hilo hilo. Hapo.
Sasa kusema Boma ndo Boma hilo, sisi tunataka kujua maana ya Boma. Maana tunajua mengi majina yanakuwaga na utafsiri wao.
Na utafsiri wao. Hilo Boma lisubirieni, sio siku nyingi. Najua majibu yake mtayapata.
Ina maana kwa leo hukupenda kuweka wazi.
Leo tu naomba tu radhi. Hiyo najua litakaa sawa hiyo.
Kama upo kwenye Obi Music, unakuwaga unajishughulisha na mambo ya kibiashara, umesema mchinga wa mitumba, na pia kuna muda mwingine unakuja kama Boma tu.
Yeah. Yeah.
Hapo unakuwaga upo kipekee yako. Sasa nataka kujua Boma alijiunga na Obi Music akiwa na kazi zake ambazo anazifanya hasa kimziki, au ndo Obi Music ilikuwaga ni mwanzo wa kwako?
Kuingia kwenye kundi la Obi Music ama?
Ndo ulikuwa ni mwanzo wako wa kufanya hizi harakati za mziki ama hata before ulikuwa unafanya kama Boma?
Before nilikuwa nafanya kwa sababu ndo nilikuwa na ngoma zangu mbili. Ilikuwa kuna ngoma ya Sometimes na hiyo Nobody. Na Nobody, yeah, na hiyo Nobody.
Hiyo ambayo umetoka kuimba.
Ndio hizo ngoma ambazo tulikuwa tumeshatoa.
Kuna wasanii wapo tofauti. Kuna msanii ambaye anaweza kutunga nyimbo akisikia beat na kuna msanii ambaye anaweza kuja kutoa nyimbo na akiwa hana beat, lakini inatokana na vibe yake. Sasa tunataka kujua Boma yeye anakuja kuandika nyimbo, anakuja kuwa na vibe ya kutengeneza nyimbo akishasikia beat, ama Boma yeye hata kama hakuna beat anaweza katunga nyimbo then akaja kuitafutia beat na ngoma ikaenda.
Mimi ndio hivyo, hata mimi live naweza kuchana. Ita jina maibu, baby wangu ndo liweka roho yangu juu, amsalaba niliu, what can I do? I love you yes I do. Nikuchezeshe kuchi kuchi hota, nikulishe chips we full bila njaa. Baby nobody, nobody, nobody. Nobody, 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 nobody. Hata uwe live, hata uwe kwenye beat, hata uwe kwenye kitaa, yani sehemu zote, kwa sababu mimi hata nikitaka kuandika hata muziki Hapo hapo nawazia hapo hapo, alafu na rekodi kwenye simu hapo hapo ndo naenda naukalisha kwenye beat.
Mambo ya usanii bwana yana changamoto nyingi.
Yeah,
Na najua kuna changamoto, kuna aina ya tofauti ambazo ni changamoto Boma ameshakutana nazo. Leo mbele ya kamera ya TKTV na watu wanaofuatia wadau wa TKTV, nataka utupe na nili changamoto kama tatu hivi ambazo Boma ameshakutana nazo kwenye hizi harakati za muziki ambazo hatakuja kuzisahau kwenye maisha yake.
Changamoto za muziki. Changamoto za muziki tu
ambazo ushawahi kukutana nazo kama tatu tu.
Kukutana nazo.
Maana haya maisha ya muziki najua yana changamoto.
Najua hayo yana changamoto, lakini nikiangalia tu changamoto ambayo ni kubwa kubwa, ndio wale watu ambao wanakatisha tamaa mtu. Unaona? Ukipita mtaani, wewe jamaa hivi na hivi, mbona unafanya mwanangu, mbona hakupendezi hivi na hivi, mbona hatuelewi?
Hauendani na usanii.
Hauendani na usanii, usanii hata ukufai, acha kuforce. Unajua? Sasa hilo ndo ambalo sana, yani kuzidi hayo yote hayo matatu ambayo umeongelea.
Inakuumiza
Najua hayo mawili yenyewe atakuwa tu ni ya kawaida, yale ya kukosa nini, hela ya kukosa nini, ambayo inaniumiza support. Lakini yani ligumu sana hilo. Ndio hilo ile ambao watu unakuta wanakutukana, wanakuchana, wanakuchamba live na watu wakiwa wana skate dogo, wewe usanii hivi na hivi. Hilo ndio linaniuma moyoni mwangu yani.
Katika watu ambao wanakuaga wanajua wanachokifanya ama wanapoona kuwa kuna maelekeo katika vitu ambavyo wanalifanya. Wengi ambao wanapiga story nao wanasema kwamba maneno ya kukatishwa tamaa ni moja kati ya aina au mbinu ya kumtia nguvu yule ambaye anafanya hicho kitu na yule ambaye anakatishwa tamaa, hasa akiwa anajua kwamba anachokitafuta ipo siku kitakuja kutiki. Sasa nataka kusikia na au kujua kutoka kwako wewe, unapoambiwa hayo maneno unayapokeaje na unakuaga unaamua kufanya nini, kuendelea ama kuacha?
Mimi tu Kuendelea kwanza, tena nitie nguvu yani.
Kumbe na wewe ni moja kati ambao yanakusupport.
Yeah, kwa sababu najua huo huo ambao anaongea hayo mambo. Yeye mwenyewe najua siku za mbele atakuja kukusupport. Kwa sababu ikiwaambia hivi na hivi, wewe usikate tamaa kwa sababu ameniambia hivi na hivi, sura yangu haipendezi na muziki. Huwa tunaendeleza hivyo hivyo tu. Kuna siku moja atakukumbuka yeye mwenyewe. Atakufuatilia kila kitu kwanza. Mimi najua kwanza adui yako ndo rafiki yako, unaona. Unaweza kutembea naye lakini unakuta anakusupport kwa vitu, lakini unakuta ndo adui yako. Tena huo ndo adui wako sasa ndo anakuta anakusupport sana.
Hajawahi kugombana na wanako juu ya hayo maneno ya kuambia kwamba upendezi na unachokifanya?
Mimi sijawahi.
Nataka kusikia sasa hili Boma akiambiwa hayo mambo ili aachane nayo ama yasimvurugie mipango, anayakwepaje? Anatumia mbinu gani za kuyakwepa?
Mimi tu nikiwasikilizia hivyo tu, mimi nawakaushia tu, nikiona kwanza ameanza kuleta mambo ya kiserasera ambayo sielewi. Mimi naambia mwanangu mwacheni hizo pigo, hizo pigo sio tusapotiane, unajua si wote ni
Ni vijana.
Bado tunazisearch. Msikate tamaa.
Leo nakuhitaji, kesho utanihitaji kwa hili.
Ndio hivyo. Yeah.
Bwana, muziki ni moja kati ya vitu ambavyo unakutaga wazazi wetu inakuwaga ni ngumu hasa kifamilia kukubali au kuruhusu watoto waingie kwenye mambo ya harakati za muziki. Nataka kujua Boma, feedback yao familia nyuma kabla ya kufanya muziki ama ule mwanzo mwanzo walilipokeaje? Maana hasa wanakuwaga ni wakati kwenye mwanzo mwanzo, na wewe umesema kwamba una muda mrefu unafanya mambo. Kwa hiyo inawezekana hata wewe mwanzo mwanzo kuna muda ulikaziwa ama uliblessiwa na wazazi wakasema fanya. Nataka sasa kusikia ile moment ya the first time Boma anaanza harakati nyumbani, walipokeaje baba na mama?
Ndio maana nakwambia mwanzo ni mgumu. Mwanzo ni mgumu kwa sababu mwanzo waliniona tu kwa sababu nimeanza kufanya hivi. Akaanza
Kubadilisha mionekano nini?
Mionekano ya kusuka wala nini, wanaona naweka kila kitu. Wanaona nyumbani niko hivi niko hivi kwa sababu nimeacha najua Warundi jinsi tulivyo. Unakuta ni changamoto wenyewe, yani mwenyewe anakuambia nenda ukasali uimbe wapi? Kanisani. Sio unajua tena ukiangalia vitu vya kanisani na muziki viko tofauti. Yani wewe inatokana na hisia yako. Umehisia kitu gani? Kwenda kuimba kanisani ama kwenda kufanya muziki wako.
Achana na muziki, nenda ukaimbe kanisani. Uliambiwa na mama au na baba?
Mimi niliambiwa na baba, mtu ambaye anapenda sana kunifokia mimi naweza kuchukulia kama ni baba. Mama mwenyewe tu, unajua wazazi. Mama tu mwenyewe ni kawaida, lakini sasa baba sasa ndio changamoto sasa. Lakini wengineo yani watoto yani wadogo zangu wakubwa zangu wote wananisupport kwa muziki.
Wanaelewa kwamba muziki ni kipaji, sio tabia chafu kama vile wengine wanadhania.
Wenyewe wanajua kama muziki ukitoa unatoa, unaona, wenyewe wanajua hiyo. Lakini sasa baba ndo changu.
Ili sasa mkubalishe baba Boma yupo anajiandaa ama amepanga kufanya nini kwenye maisha ya muziki?
Ndio hivyo sasa, ndo maana niko nafanya kitu yani kwa bidii ili yani Juu na yani chini na juu.
Juu na jini na juu kabisa.
Nimuonyeshe kitu ambacho
Kwamba ni kweli ulidhamiria kufanya kitu na kimekuwa. Na so kwa nia mbaya kama ile ambayo alikuwa anadhania yeye.
Na yeye mwenyewe tunajua nadhani kama tunatupa tu tunatupa tu tunatupa tu, lakini kuna siku moja ataenda kuviona.
Ikifika sometimes Boma yupo studio anaandika kama nataka kurekodi. Vipi, kuna mchango wa wana ambao wanakujaga kumpa ideas ama yeye ni fundi kwa kila kitu?
Inatokeana kwa sababu kuna nyimbo ambayo unaweza kuandika we mwenyewe. Yaani hata mtu kwa sababu hata ukiingia studio kuna wajamaa fulani wanangu wa mtaa unawakuta umeenda nao, kuna kasehemu ambapo kanaweza kushinda, wanakuelekeza watu fanye hivi, twende hivi, twende hivi. Lakini kuna nyimbo nyingine ambayo unaweza yani unaiandika, unasema hapa najua hapa sitatoa kitu, ukienda unaipiga hivyo hivyo. Lakini kuna muda mwingine unakuta kuna kasehemu fulani ambayo uliandika vibaya, wanakubadilishia fresh tu.
Nyimbo nzuri ama nyimbo ambayo utakuja kupendwa na watu. Boma yeye akisema imchukue muda wa kuandika ama kufikiria, inachukua muda gani?
Kama nyimbo ambayo naweza kusema kama itapendwa na watu. Unajua kitu ambacho unaandika siku nyingi hicho hakitrend.
Hakitrend.
Yani nyimbo ambayo yani nyimbo ambayo yani inakutoa. Mimi najua uandika hata masaa mengi, kama hata lisali moja tu fresh inakaa.
Boma yeye anatumia muda gani kuandika nyimbo?
Yani hapo inatokana.
Inatokana na nyimbo.
Inatokana.
Kwanza unaimba aina gani ya muziki?
Mimi naimba R&B.
R&B. Tu.
Yeah.
Bwana, kumbe mambo ni sawa. Unajua kuna kitu ambacho napenda huu upande wa Warundi, lakini vijana wengi hamkielewi. Hamkielewi kwa sababu gani? Upande wa Wakongo wao muziki washachukua kama biashara, lakini vijana wa upande wa Warundi bado mnaona kama ni masiara. Sasa nataka kujua yeye Boma amejipangaje haswa kukuza muziki wake ama kufanya kutoka local na kuja na niki international na uwe business kabisa kwa upande wake kama ambao wengine wanavifanya.
Yaani kuanzia sasa hivi kweli hata kwa muda ambao tuko tunaongea sisi hivi tushajiweka wazi. Hatuogopi sasa hivi vile vitu vya kusema eti tunajificha tunajificha tunajificha. Yaani sasa hivi tumeshajiweka wazi sana. Yaani sasa hivi kwa vitu vya muziki yaani nataka ikae sawa, yani ikae sawa.
Tutegemee lini collab ya Boma na Mkongomani?
Na Mkongomani? Ayo wenyewe tu wewe. Ni kitu kidogo sana, najua sio siku nyingi, najua huu mwaka tu najua itakuwepo.
Kama sio siri ni yupi ambao kwa hao ambao tunawajua?
Bado tunapanga, tunajua huwezi kujipangia binadamu kwa sababu leo unaweza kuwa uko hai, kesho uko maiti. Sasa hapo huwezi kujipangia eti hivi na hivi hivi na hivi. Ndio hivyo.
Katika vijana wa OB Music, Boma ni mmoja kati ya vijana ambao wapo kwenye hiyo kundi, lakini siku nyingi namuona sana kwenye media anajaribu kupigania kipaji chake. Kwa nini Boma huaga muda mwingi sometimes anachukua kama yeye na anasimama anatoka hapa na kwenda kule kupigania kipaji chake na kati yupo kwenye timu?
Hii inatokana kwa sababu tunajua hata wasanii wengi unakuta wana account yao, lakini kila msanii mmoja mmoja inatakiwa na yeye awe na account yake. Unaona?
Kwa hiyo tukiachana na YouTube channel ya OB Music, Boma kiupande wake kama Boma ana YouTube channel na yeye.
Ipo.
Kwa hiyo ukienda kwenye zile media unakuwa unaenda ku represent wewe peke yako kwa upande wako, sio ki OB Music.
Sio ki OB Music kwa sababu hiyo account yenyewe ipo, lakini sio ya ki OB Music, hiyo ni ya Kiboma Obi. Hiyo tu ni ya kupost, unajua zile tukitoa ngoma kwa OB Music, hiyo ya kwangu nilifanya kama kutangaza nyimbo kwa sababu wale ambao wananifuatilia nikituma link ama nikipost ka challenge ka huku ili wakiona alafu waende kuangalia wapi kule OB Music, kwa sababu huku nikipost challenge naandika mfuatilie kwenye mtandao huu ama nikitoa link naitoa link alafu naandika chini.
Inaenda moja kwa moja.
Inaenda moja kwa moja kwa OB Music.
OB Music.
Yeah, ndio tunafanyaga.
Bwana, tupo tunakaribia kumalizia kipindi chetu. Nataka kujua sasa au kusikia neno moja au maneno mawili ambayo yanatoka kinywani kwa Boma ya kuwashawishi ama kuwatia nguvu vijana wa Warundi waweze kuelewa nini maana ya mziki na mziki kwamba inaweza kawa ni biashara na ikamfikisha mtu sehemu ambayo hawezi kutarajia.
Ndio maana mimi nawaambia tu msikate tamaa, vitu vipo sasa hivi, vitu vipo tena vingi. Sasa hivi yani vitamu vinataka vitimbe, msiogope sana. Sasa hivi msikae kinyonge eti hivi, hawa watu wameshakaa kimya sana muda mrefu. Oh, vitu vinakuja, sio siku nyingi.
Hiyo wiki vitatimba. Mwingie mtandaoni, mcheki OB Music Official, mtaviona vitu vingi sana, msikate tamaa.
Kazi inayotarajia kuja ni ya OB Music.
Yaani ya OB Music.
Tutegemee kazi ya Boma peke yake lini?
Najua sio siku nyingi, haitapeleka hata mwezi, najua itakuwepo. Yeah.
Neno moja kwa timu yote nzima ya TKTV na neno moja kwa mafanzi wa Boma Obi au OB Music.
Kama nini?
Neno moja tu.
Mimi nawashukuru sana kwa kutufuatilia na kutusupport, kusambaza vitu vyetu. Muendelee kutusupport hivyo hivyo na kutushika mkono. Asante sana.
Yeah. Bwana, kama kawaida nilikuwa na Boma Obi kutoka kwenye timu ya OB Music, na kama kawaida yetu ni TKTV, na kwenye mbele ya kamera au kwenye mic nilikuwa ni Wiz Representer, behind the camera ilikuwa ni mwanangu GSB Mnyama. Kama moja mbili tatu tumepiga story na Boma Obi, mmesikia kama vipi, nendeni msupport vijana. Yupo kwa upande wake kama Boma na yupo katika upande wa timu kama OB Music. Kwa popote ni kambi na unaweza kumsupport kupitia hizo njia zote, na amewatajia na amewatangazia wafanzi wake au wafanzi wa OB Music kwamba soon, very soon kitu kinadondoka ko, msikae kimya au msikae upande mwingine wa kinyonge, yaani mkao wa kura muda wote unadondosha na haitochukua muda mwingi. Kishatoka hiyo ya OB Music, Boma yeye kwa upande wake peke yake na yeye anatupa jitu. Bwana Boma Obi, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Haina
na siku nyingine tukikualika kama TKTV, usikatae kuitika mtu wetu.
Baridi.
Au si?
Safi.
Nakutakia maisha marefu.
Na wewe pia.
Na ubarikiwe.
Okay, asante.
Safi sana.
Poa.
Ciao ciao.